Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayari, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Kumbuka kwamba hiki ni kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kuweza kueleza masuala mbalimbali ama kufahamu masuala mbalimbali yanayojiri kitaifa na pia kimataifa. Ni fursa nzuri pia kwako mpenzi msikilizaji kuweza kupata ufahamu wa yale ambayo yanajiri, na kwa muda tumekuwa tukizungumzia masuala mengi tangia tulipokuwa na kuenea kwa virusi vya korona, tukawa na swala nzima wakati kama huu, tukawa na swala la siasa, tukawa na baadhi ya wale ambao ni viongozi walikuwa wakiwania uongozi wakaweza kuja studioni, tukazungumza mengi na zaidi, na tukaweza kufahamu jinsi walivyokuwa nazo na sera ambazo walikuwa nazo. Bado tunafuatilia tuweze kufahamu, je, ni kipi ambacho kinajiri, ili tuweze kufahamu, je, wanatekeleza yale ambayo waliahidi ama inakuwa vipi. Pia tunashukuru kwa sababu tulikuwa na hali ya kuweza kuhimiza watu kuwa na amani wakati na hata baada ya uchaguzi, na hivyo basi hayo yaliweza kutekelezwa, na sasa tunaendelea kushuhudia na kufurahia umoja, amani ambayo ipo kwa sasa. Kuna kitu kimoja ambacho kinaleta tatizo kubwa, ni swala la janga hili la njaa. Maanake watu wengi wanapitia changamoto. Ukitazama kwenye runinga na pia kwenye mitandao, watu wengi wamekosa chakula, na hivyo basi serikali na mashirika mbalimbali yanafanya kila wawezalo kuweza kuhakikisha kwamba chakula kinapatikana kwa wale ambao ni waathiriwa. Studioni nipo na wageni wawili ambao tutakuwa tunawafahamu zaidi na tunafahamu ni kipi ambacho kimewafikisha siku ya leo katika studio zetu, tuweze kufahamu wana jambo gani na ni kipi ambacho wangependa kusema nasi. Kwa hivyo kama uko pale nyumbani, karibu, na huenda utakuwa na swali, nitakuwa nakupatia nafasi ya kuweza kuwauliza baadaye. Kwa hivyo usije ukasonga mbali. Karibu kwenye studio, karibu kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Jina langu ni Ivan Vodoi, tutakuwa tunaandamana ndani ya dakika 30 zijazo. Kwa hivyo nitaanza pembeni kule niweze kumfahamu mgeni wetu. Labda jitambulishe tu kwa majina, unaitwa nani na umetokea wapi?
Asante sana Bwana Ivan, nashukuru studio zetu za Sayari kutualika ili tuweze kuzungumzia jambo ambalo umeiweka vizuri ya kwamba ni swala ambaye imesumbua, swala la njaa. Kwa hivyo naitwa Dan Meli, mimi ni Administrative Secretary katika Uasin Gishu Save a Life Initiative. Yes.
Asante sana Dan Meli, karibu sana kwenye studio zetu. Karibu nami pia niko na bingwa moja, rafiki yangu sana, na wengi mnamfahamu, najua mkimtizama, mkimuona, basi kila mmoja ashaanza kutamka jina lake, lakini ni vizuri aweze kujitambua kwa wale ambao ni wachache wamfahamu. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante, asante. Mimi naitwa Sheikh Abubakar Bini, mwenyekiti wa Baraza la Maimamu na Wahubiri ya Dini ya Kiislamu katika North Rift. Na leo tumekuja kwa jambo muhimu, jambo ambalo shida iliyotukumba baada ya shida. Tumetoka shida ya corona, tukaingia siasa, sasa tumekabiliwa na janga la njaa. Ukame ambayo imekabili kaunti 23. Na kaunti hizi ukiziangalia kaunti zetu ni 47. Sasa 23 zimekabiliwa na hili, ni kumaanisha nusu ya Kenya imekabiliwa na janga la njaa. Ndio tukaitana, tukaona sisi kama watu wa Uasin Gishu, Mungu ametubariki kwa mvua, ardhi iliyokuwa nzuri, ni wakati wa mavuno, tukaona na sisi tusiwe tunakula tunasaza na ilhali majirani zetu wako na njaa. Ndio tumekutana, tulikusanyika kuhamasisha watu namna gani watasaidia wenzani wao ambao kwamba wamekabiliwa na tatizo la njaa.
Okay. Kabla hatujaenda sana, manake Sheikh, itabidi niweze kukupa pongezi na shukrani kwa kazi nzuri ambayo mlifanya wakati ule tulipokuwa tunajiandaa kwa minajili ya uchaguzi, na pia baada ya pale mlifanya kazi nzuri. Naunganisha hii kwa sababu swala ambalo mmekuja nalo, nina imani kwamba nguvu ambayo mlikuwa nayo wakati ule baada ya kabla na baada ya uchaguzi kuhakikisha kwamba tunakuwa na amani, iwapo nguvu hiyo itaweza kutiwa na umoja ambao tulikuwa nao, basi swala hili hata la njaa basi tutaweza kulikabili.
Asante.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, nipo naye Dan Meli pamoja na Sheikh Abubakar Bini ambaye wengi tunamfahamu, na leo tupo na swala hili la njaa. Ni moja wapo tu ya njia ya kuweza kukuhimiza wewe mtazamaji, iwapo una chochote ambacho ungependa kuweza kusaidia ndugu zetu na dada zetu ambao wanakumbwa na swala la njaa, itakuwa vizuri sana atuweze kujitokeza. Labda nikija kwako Dan Meli, manake wengi watakuwa wanajiuliza kama kaunti, je, chakula hiki, mpango huu ama bidhaa ambazo mtapokea, mpango ni kuweza kuwapelekea wale ambao wako katika kaunti zingine, ama pia katika kaunti ya Uasin Gishu, katika pita pita zenu mmeweza kutambua kwamba kuna wale ambao wanahitaji?
Naam, asante sana Ivan. Kwanza kabisa niweze kusema ya kwamba jambo ama initiative hii ambayo inaitwa Uasin Gishu Save a Life Initiative ilianzishwa na kikundi kidogo cha WhatsApp group ambayo inaitwa Wareng Powerhouse kama fringe hali yake. Kisha katika ile harakati ya kudiscuss, kwa sababu members, mojawapo ya members wa Wareng Powerhouse ni gavana wetu mpendwa Jonathan Bii, akajitokelezea na kusema ya kwamba mimi nitakuwa patron katika initiative hii, na hivyo akakubali na tukazindua initiative hii tarehe 10 mwezi wa 11 pale katika county headquarters. Na malengo ya initiative hii venye umetaja ni kwamba tunataka kuwafikia wale wenzetu katika kaunti 23 wenye Sheikh amesema ambao wameweza kukumbwa na janga la njaa kutokana na ukame. Tunaarifiwa ya kwamba seasons karibu 4 hazijaweza kunyesha eneo hizo, na kwamba kuna wale ambao wameweza kuathirika na njaa. Utafiti unatueleza ya kwamba ni takriban watu milioni 4.2 ambao mpaka sasa hivi wanaathirika na janga hilo la njaa. Ndiposa gavana sasa akatuweka kwa pamoja kama patron wetu, akasema ya kwamba tunahitaji kushirikiana pamoja ili tuweze kuona ya kwamba tunaweza kukusanya vyakula, tunaweza kukusanya chochote kile ambacho kinaweza kuokoa maisha ya mwanadamu. Ndiposa akatuweka pamoja kwenye kamati hilo. Tuko na washirika mbalimbali ikiwemo shirika Baraza la Maimamu, ikiwemo NCCK, ikiwemo kanisa la African Inland Church, kanisa la Anglican, ikiwemo pia Hindu Council of Kenya, ikiwemo Muslim Association, ikiwemo pia Asian Community na viwanda mbalimbali pamoja na makampuni mbalimbali. Tumekuja kwa pamoja kwa swala hili ili tuweze kujadiliana na kuona ya kwamba kivipi tunaweza kusaidia au wenzetu ambao wameweza kukumbwa na janga hili la njaa. Yeah.
Kabla hatujakuja kwake Sheikh, labda nikisalia kwako Dan Meli, manake swala kama hili ni muhimu sana, na wakati fulani kuna watu ambao wanajitokeza kuweza kutumia jambo kama hili ambalo ni nzuri ili kuweza kupata vitu kwa njia ambayo labda si sawa. Mtu akajitokeza akasema kwamba mimi nafanya kazi na Save a Life, kwa hivyo vitu unaweza mkaleta kwangu, na akawa kwamba ni mtu ambaye anatumia njia hiyo kujinufaisha yeye mwenyewe. Labda unaweza ukahakikishia vipi na kuweza kupatia watu kwamba vitu ambavyo mnatoa viko sawa vinapofika katika Save a Life, na ni nani ambaye anahusika ndani ya Save a Life?
Asante sana. Vile nilitanguliza ni kwamba Save a Life Initiative ilikuwa ni kwamba well wishers waliweza kujitokeza na kusema kwamba hapana, hatutaangalia watoto wadogo, wamama, wakongwe wakifa njaa, na sisi katika Uasin Gishu tunajiita ya kwamba sisi ni bread basket. Ndiposa wakaonelea kwa njia nzuri, kwa roho safi, wakasema kwamba tuweze kukusanyika pamoja, tuanzie sisi wenyewe, kisha tuweze kufanya appeal kwa wale wenzetu ili tuweze kuona ya kwamba tumeweza kukusanya. Na ni kweli, kwa sababu venye umeweka wazi ni kwamba wakora wapo na kwamba wanaweza tumia nafasi kama hii ili waweze kuwadaa Wakenya wengine. Kwa hivyo tunataka kuweka wazi ya kwamba Uasin Gishu Save a Life Initiative ni association ambayo iko registered. Tuliweza kuregister ni kwa ajili ya lengo hili ya kuweza kusaidia watu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba donations zote ambazo well wishers wataweza kutuletea, tumeomba store kubwa NCPB National Cereals and Produce Board wako na store kubwa, wametupa karibu 10,000 square feet pale karibu na Kenya Seed, mkabala na police line hapa mji wetu wa Eldoret. Kwa hivyo donation zote, ikiwa ni mahindi, ikiwa ni maharagwe, ikiwa ni ndengu, ikiwa ni mafuta ya kupika, ikiwa ni mchele, zote tunakusanya pale katika store yao. Kwa hivyo wameweza kutupa, wafanyakazi wao watakuwa pale kila siku kuanzia saa 2 hadi saa 11:30 ili waweze kupokea zile donations. Pia tuko kwa kamati yetu, tuko na wale mobilizers ambao wanatusaidia kukusanya vyakula hivi. Kwa hivyo mahali popote ambapo ulipo, ukitaka vyakula vyako ziweze kufika, utatueleza ili tuweze kuona ya kwamba tumeweza kusifikisha kwenye ghala hili. Tumeshirikiana pia na County Commissioner na naarifiwa ya kwamba machifu pamoja na assistant chief pale mashinani pia wamepewa information hiyo na ya kwamba wanaendelea kukusanya. Kwa hivyo kama uko na chako ambacho iko karibu, kama kuna kituo, I mean ofisi ya chief ambayo iko karibu na kwako, unaweza kupeleka pale na itatufikia. Upande wa pesa tulionelea ni vema tuweze kufungua account ambaye inaitwa Uasin Gishu Save a Life account. Na kwa hivyo tuko na paybill ambaye ukituma pesa zako zitaweza kuingia kwenye ile account. Si account ya kibinafsi, ni account ambaye ni ya initiative hii. Na kwamba tunataka kuhakikishia watazamaji wetu popote walipo ya kwamba jambo hili, lengo la jambo hili tutahakikisha ya kwamba limeweza kufikia wale ambao wameathirika. Nikiendelea ni kusema kwamba tumeongea na mashirika kama vile Red Cross pamoja na World Vision. Hawa ndio watatusaidia katika distribution, kwa sababu tulionelea ya kwamba hatutapeleka kivyetu kwa sababu hatuelewi yale maeneo na pia hatuna structures ya distribution, na kwa sababu Red Cross pamoja na World Vision wameweza kufanya kazi katika eneo hilo kwa muda mwingi, tukaonelea ni vema tuweze kuongea na hawa tuone ya kwamba vyakula hivi vitafikiaje wale watu ambaye wameweza kukumbwa na njaa pande hilo. Kwa hivyo hiyo ni hakikisho tosha ya kwamba chochote ambacho utatoa itaweza kumfikia yule ambaye ameathirika na njaa.
Okay.
Hiyo.
Asante sana, nije kwako Sheikh, na labda Sheikh nitakuja kitofauti kidogo, manake wewe umeweza kuwa katika mambo haya kwa muda mrefu, umeweza kufuatilia na najua kwamba si mara ya kwanza labda mnajitokeza ama unahusika katika hali ya kuweza kuwasaidia wanaoathirika. Labda wewe kama Sheikh katika pita pita zako na katika shughuli zako, unahisi ni kipi ambacho tunaweza tukafanya kama taifa ama kama eneo kuhakikisha kwamba swala hili tunajaribu kulipunguza, kwamba isiwe ni kwamba mwaka nenda mwaka rudi tunakuwa na tatizo hili? Na pia katika utoaji, labda tutatoa mpaka lini ama ni swala ambalo litaendelea hata baada ya muda ambao utakuwa umewekwa? Je, tutafika mahali tuache ama ni swala ambalo lipo katika fikra zenu kwamba litaendelea?
Asante. Suala lako ni zuri na ni suala ambalo kwamba linahitaji kujibiwa na viongozi wetu walisikie. Kwa sababu kwanza nirudi nyuma kidogo kabisa ulipomuuliza Dan ya kwa kuwa mumelenga hata wale watu wa Uasin Gishu ambao wako na shida.
Kweli.
Lengo letu ya wakati huu ilikuwa ni kulenga wale waliokabiliwa na njaa. Unajua watu wa Uasin Gishu wakati tunaanika mahindi ikianguka basi wanaokota kwa sababu tumebarikiwa na chakula. Njaa ya watu waliokuwa na Uasin Gishu huwezi kufananisha na zile kaunti 23 zilizotajika. Kwa hivyo malengo hasa ni hizo kaunti 23 zilizotajika.
Okay.
Ijapo umeuliza swali sasa hii itaendeleaje? Ni ukweli ya kwa kuwa mambo haya tulikuwa tukipiga mayowe na tukijitahidi kuhamasisha watu kusaidia kaunti 4-5, leo zimefika 23. Ni nusu ya Kenya inataka kusaidiwa.
Kweli.
Sasa ni lazima serikali iwe na mikakati kamili na mikakati, mapendekezo ambayo tunayatoa, lazima zile kaunti ambazo zimekabiliwa na hili janga la njaa, na janga la njaa hili linasababishwa na ukame, ni njia gani tutafanya katika kaunti hizo wawe wanaweza kujisaidia hata kama ni kidogo.
Iwe mfano kaunti ya Turkana, ikiwa kuliko kusaidiwa kaunti mzima, iwe ni nusu ya kaunti, na nusu yenyewe inajitegemea. Na njia tukasema ni kuchimba maborehole. Ichimbe maborehole, wafundishwe namna ya ukulima, wawe wataweza kujisaidia. Hapa tukichanga tuwe tunachanga nusu ya kaunti, sio kaunti mzima. Na hili ni jukumu la serikali, na mikakati hii haitaki ifanyike leo na itoe natija leo, lakini nia yenyewe ianze leo, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo kwamba yanatakikana yafanywe. Kwanza, kuhamasisha watu kupanda miti. Lazima tupande miti, kwa sababu kupanda miti italeta mvua. Ikileta mvua itapunguza ukame. Ya kusikitisha sana kuona kuondoka kaunti 5, 6 mpaka imefika 23, ni kumaanisha tumezembea katika upandaji wa miti, ndio ukame umezidi katika taifa letu. Kwa hivyo tunawaambia wabunge wanapokuwa bungeni wakitunga sheria, wasiliangalie suala la kubishana tu ya kusema mimi ni mrengo huu na huyu ni mrengo huu, wakati wanajitafutia maslahi yao wenyewe katika vyama vyao. Waangalie wao ni wawakilishi wa Kenya mzima. Mbunge wa Lamu lazima afikirie ataweka sheria gani ya kusaidia Turkana. Hili ni wabunge wetu wanalisahau. Wabunge wetu wanapokuwa bungeni wanafikiria wao ni wako katika serikali na wengine wako katika upinzani. Sio hivyo. Ila wao ni kutunga sheria, ni kuangalia Kenya mzima. Siku za baadaye watakuwa wanaishi maisha gani. Ni aibu kubwa, ndugu mtangazaji, ni aibu. Tunasema ni aibu kubwa kumuona mbunge badala ya kufikiria kitu gani Wakenya watafaidika, wanafikiria kitu gani mimi nitafaidika. Hili ndio tunaona miswada mingi inayopendekezwa ni kupendekezwa yeye atafaidika vipi. Nikimaanisha yeye ni kuleta mswada kwa sababu ile chama chake kimpende. Kisema huyu ni mshupavu, anatetea chama kisawasawa. Lakini sio kazi yake. Kazi yake ni namna gani taifa letu litakuwa na maisha mazuri, kupunguza ukame, njaa na mambo kama hayo.
Okay. Asante sana. Natamani sana viongozi wetu wangekuwa wanasikia wasia wa viongozi kama Sheikh Abubakar, manake swala kubwa ni wananchi. Hao ndio waliokutuma pale bungeni. Kwa hivyo usije ukaonekana kwamba wewe ni mtetezi mkubwa wa chama chako, unasahau waliokuajiri kazi. Asante sana Sheikh kwa wasia mzuri, natumai itaweza kuwafikia. Baadaye nitarudi kwako Sheikh, lakini nataka nije kwako Dana na tuzungumze kwa kifupi kuhusiana na Save a Life. Labda umesema kwamba ni ilianzishwa hapa katika kaunti ya Uasin Gishu. Labda katika mipango yenu mna nia ya kuweza kufika katika na kupanua mipaka katika kaunti nyingine? Na je, swala la Save a Life litasalia kuwa tu wakati wa njaa, ama mna mipango ya kuweza kuhakikisha kwamba hata masuala mengine yanaweza yakaingizwa ndani ili kuweza kusaidia wananchi wa taifa letu la Kenya? Je, mipango ipo ya kuweza kuhakikisha kwamba mbali na wakati wa njaa mnaweza mkaingiza masuala mengine, na je, mtapanua mipaka na kupeleka katika kaunti zingine?
Asante sana Ivan, kwa swali lako. Swali lako ni nzuri. Tunasema ya kwamba Uasin Gishu Save a Life imeanzishwa hapa Uasin Gishu. Na ni kwamba patron wetu ni Mheshimiwa Jonathan Bii. Na venye umeiweka ni kwamba ilianzishwa hapa. Wanasema ya kwamba a journey of 1,000 miles start with a single step. Kwa hivyo tumeanzisha Uasin Gishu, tumeita Uasin Gishu. Tunatarajia tusonge hatua ingine, tuweze kuleta yale makaunti zetu ambazo ziko katika NOREB. Tukisema NOREB tuko na kaunti 8. Kwa hivyo tuko na mipango ya kuweza kuona ya kwamba tumeshirikiana pamoja na kaunti hizo 8 ili tuweze kupanua, tuweze kuona ya kwamba Save a Life hii imeweza kupanuka ili tuweze kuwafikia watu wengi. Venye Sheikh ameweka ni kwamba ni kaunti 20, ni karibu nusu ya kaunti za Kenya. Kwa hivyo ina maana ya kwamba inahitaji tuweze kupanuka, tukue wengi ili tuweze kuona ya kwamba tumefika sehemu nyingi. Yeah. Swala la pili ukasema ya kwamba Je, baada ya hii tutaweza kufanya nini? Tunataka kusema ya kwamba na tunaomba Mwenyezi Mungu ya kwamba jambo hili, janga la njaa liweze kufika kikomo.
Kweli.
Mungu aweze kutusaidia mvua ili tuweze kuona ya kwamba tumeweza kufunga jambo hili. Lakini Uasin Gishu Save a Life itaendelea kwa sababu ni kitu ambayo imekuwa registered. Kwa hivyo tutaweza kuturejelea mambo kama vile za climate change, tutaweza kusaidia vipi mazingira zetu. Kwa hivyo tunaweza geuza baada ya kusaidia wale ambao wamekumbwa na janga la njaa kutokana na ukame, tunaweza enda hatua ya pili, tuseme ya kwamba sasa tunataka kuhamasisha, tunataka kuwaambia wananchi waweze kupanda miti katika kaunti zetu na yeah.
Asante sana. Kwa hivyo ina maana kwamba Save a Life ipo na itakuwepo na itaendelea kuwepo. Anasema kwamba ajenda tu ndiyo ambayo huenda ikabadilika siku zinavyozidi kusonga mbele. Manake nia yao anasema kwamba si kwamba ni kusaidia tu wakati kuna tatizo, basi wana mipango mizuri kama vile kuweza kuhakikisha kwamba tunapanda miti ili tuweze kuwa na mvua. Ni muhimu sana pia alivyosema Rais wetu William Ruto kuweza kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu. Sheikh, kuna watu wengi sana ambao wanafika mahali mtu anasema mimi nina mahindi, labda niko na mahindi gorogoro moja, hii itasaidia kweli? Ama niko na maharagwe, hii anaona, anahisi kwamba alicho nacho ni kidogo sana. Najua wewe katika hali ya una ufahamu wa kwamba kidogo kinaweza kikazaa kikubwa. Labda unaweza ukahimiza yule mwananchi ambaye anatutazama kwamba kile kidogo ambacho anafikiria shilingi yake 50 inaweza ikasaidia, ili watu waweze kuhisi kwamba kidogo alicho nacho wakitoa, kila mmoja akitoa kidogo kidogo, basi itakuwa ni kikubwa. Karibu.
Waswahili wana msemo wanasema haba na haba hujaza kibaba. Yaani kidogo kidogo hujaza. Na mtu asichukulie kile alichonacho ni kidogo hakitomsaidia. Lakini kidogo kile anaweza kushtuka kwa kuwa kimesaidia mahala pakubwa.
Kweli.
Hasa anapokwenda mbele ya Mungu. Sote haya tunayafanya ili tupate thawabu. Mungu aridhie sisi. Atashangaa kwa kuwa alitoa shilingi 50 na 50 yake malipo yake yamekuwa makubwa mbele ya nini?
Ya Mungu.
Mbele ya Mungu.
Kweli.
Na mtu asisikie aibu. Gorogoro moja ya maharagwe inaweza kulisha familia siku 2 ama 3.
Kweli.
Gorogoro moja tu. Na kwa kuwa mifumo yetu tuko na mifumo, sio mtu wa kibinafsi anaweza. Mfano kama Waislamu wanaleta kupitia kwa Muslim Association ama SUPKEM. Wanaleta kwetu sisi. Sasa gorogoro yake moja ikiwekwa na nyingine zimekuwa mbili, ambapo tukipeleka kwa ile store yetu inakwenda hizi ni za Waislamu. Sio mtu abebe gorogoro moja anaenda kupeleka katika store. Kwa hivyo tuna wakusanyaji wanaokusanya katika jamii mbalimbali na madhehebu mbalimbali. Jana mimi nilikuwa nikitembea kuona ndugu zetu ambao wamesahulika, wanaitwa Bohora community. Bohora ni kama Waislamu lakini wanajiweka kivyao. Sasa wakafurahia sana, wakasema wao watachanga kama wao sasa. Ili ile gorogoro moja, bandali moja, mfuko moja waweke ili watuletee sisi tuwasilishe.
Kweli.
Kama hii ni jamii ya Bohora, na watakuwa na kamera zao watapiga ili wapeleke. Kwa sababu sisi mwanzo hatukufikiria kuleta kila mtu. Lakini kwa vile kama ndugu yangu alivyosema, tulipoanza ndo tulikumbuka sasa. Ndio jana nikakumbuka kuna jamii ya Bohora na walifurahi sana nilipowatembelea wao, wakaona kweli ni jambo ambalo tumelifikiria muhimu. Sasa hilo swala lako ya gorogoro moja na shilingi moja itakusanywa na ile jamii kama hiyo Bohora watakusanywa kwa pamoja, wataleta. Lakini ninachowashauri, gorogoro moja itasaidia sana. Shilingi 50 itasaidia pakubwa. Na tunamuomba Dan baadaye aeleze account. Naona anasema tuna account hajaieleza. Sasa sijui account yenyewe iko vipi.
Kweli.
Nataka ieleze ili mtu akiwa na shilingi 50 yake anaweza kuweka katika hiyo account.
Kweli.
Asante sana Sheikh. Mpenzi mtazamaji, nipo studioni na Sheikh Abubakar Bini pamoja na Dan Meli ambao wametoka katika shirika la Save a Life. Wapo hapa kwa minajili ya kukuhimiza wewe mpenzi mtazamaji kwamba unaweza ukajitokeza ukasaidia, ili tuweze kusaidia wale ambao ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni mama wetu ambao wameathirika na janga hili la njaa. Alivyosema Sheikh pale mwanzoni ni kwamba ni takriban kaunti 23 ambazo zimeathirika. Kwa hivyo ni nusu ya taifa letu la Kenya, na hatuwezi tukasema kwamba ni uzembe wao, lakini unajua wakati mwingine alivyosema ni hali ya mazingira kwamba wao wanapitia changamoto, kuna maji ambayo yanahitajika, kuna chakula, kwa hivyo itakuwa vizuri. Wameweza kueleza, na wakati huu nataka niweze kuzungumza naye Dan. Sasa tuelekeze, je, labda uko na kitu katika simu yako ungependa kuweza kutoa, akaunti ni ipi? Ukituma unatuma wapi? Na pia mengi na zaidi tukiendelea kumalizia malizia mazungumzo yetu siku ya leo. Kwa hivyo karibu sana Dan, na pia labda kama kuna jambo lolote ambalo ungependa kutueleza kuhusiana na Save a Life unapounganisha pamoja na akaunti hiyo, ili mtazamaji aweze kufahamu.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji, tuko na account kama vile nilivyosema, na tuko na paybill. Paybill yetu ni 522522. Account ni 609 5596. Nitarudia, paybill yetu ni 522522. Account ni 6095596. Ukiwa na chochote ambacho kitaweza kusaidia kuokoa maisha ya yule ambaye ameweza kuathirika na janga hili la njaa, tutashukuru sana. Na itaenda kwa shirika hili la Uasin Gishu Save a Life Initiative. Pia wale ambayo wako na Airtel Money, labda unaweza jiuliza itakuwaje? Tuko na jawabu ya kwamba utabonyeza *334#, alafu utaenda option 6. Ukiwa pale option 6 itakuelekeza kwenye paybill, na paybill ni hiyo hiyo ya 522522. Kisha itakuelekeza kwenye account, na account utaweka hiyo 6095596. Kisha utaweka lile ambalo Waswahili wanasema kutoa ni moyo, lile ambayo itatoka kwa moyo wako utaweka, alafu kisha uweke pin na itaweza kuokoa ama itaweza kufikia wale ambao wamekumbwa na janga hili la njaa.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji. Paybill ni 522522, alafu account weka 609 5596, na pia ipo katika runinga yako pale chini, kwa hivyo unaweza ukaiandika kwa wale ambao labda hawajaweza kuipata, ipo kwenye runinga, wewe andika tu, alafu itakuwa vizuri. Muda wa kwangu umekwenda sana, nataka tuweze kutamatisha kwa kauli dakika moja moja kila mmoja, alafu itakuwa vizuri. Na lakini nitakuwa nakuja kwako Dan Meli, utakuwa unamaliza katika kauli yako ya mwisho, na pia unaweza ukatupatia nambari ya mawasiliano iwapo labda mtu angependa kuwasiliana nanyi. Umeweza kusema kwamba chakula hiki kinaweza pelekwa labda kwa ofisi ya chifu, labda mtu ako pale anasema kwamba imekuwa vigumu na anataka kupiga labda kwa maelekezo zaidi, utakuwa unatupasha. Lakini nije kwako Sheikh Abubakar Bin, labda kwa kauli yako ya mwisho tunapomaliza, alafu itakuwa vizuri ndani ya dakika moja. Ujumbe wako wa mwisho kwa wakazi wa Uasin Gishu, kwa Kenya kwa jumla. Karibu Sheikh.
Ndugu watazamaji watukufu, kwanza wacha dakika hii moja niipongeze Sayari kwa juhudi yao kuonyesha na wao pia wameungana, kwa sababu wale waliotajika pia Sayari iko ndani yetu kutusaidia.
Thank you.
Kitu muhimu nataka nizungumzie hii mambo ya paybill. Kumekuwa na mashirika mengi ambayo kwamba ya udanganyifu, lakini hii yetu ni watu ambao wana kazi zao, ni mashirika ambayo yana uaminifu ndani yao, ni watu ambao wana uaminifu. Kwa hivyo shilingi yao moja mtu atakayetoa ahakikishe itafanya kazi inayostahiki kufanywa. Na kufanya kazi yenyewe, kwa sababu ni njaa, kitu ya kwanza tutahakikisha tumenunua chakula, na siku ambayo tumepanga ni siku ya kupeleka chakula, tutaita waandishi wa habari wote na tutaje pesa tulizopata kupitia kwa paybill na chakula ambacho tuko nacho, na tuliwaomba Serikali kuu na ya kaunti watusaidie magari, kwa sababu pesa zile zisitumike katika njia nyingine. Iwe yetu ni kuwasaidia wenye njaa. Kwa hivyo ninachokitaka kuzungumza Kenya mzima, kwa sababu Sayari inafika kona zote, wajue sisi tumeanzisha na wao watuunge mkono ili tusaidiane kutatua tatizo hili, na kusaidiana ni fikra gani tutaweka kupunguza hizi kaunti. Kama nilivyosema mwanzo, zilikuwa 4 5, zimefika 23. Tunataka zirudi iwe ni moja mbili, iwe isiwe ni ugumu katika kusaidia kaunti hizo. Na la mwisho ni dhambi kubwa ya kwa kuwa wewe umeshiba na jirani yako anakufa na njaa. Hili utakwenda kuuliza kwa Mwenyezi Mungu, ni kwa nini mtu alikufa na njaa na wewe ulikuwa na shilingi 50 yako ungeliweza kumwokoa. Asanteni watazamaji wetu watukufu usiku wa leo kwa haya machache ambayo kwamba tumeyachambua.
Asante sana Sheikh, wacha niseme ukweli, sijawahi tangamana naye kwa karibu jinsi nilivyo tangamana naye siku ya leo. Sijawahi fanya mahojiano naye, lakini kweli ni mtu ambaye ana ujumbe muhimu sana. Asante sana Sheikh Abubakar Bin. Karibu sana Dan Meli, ujumbe wako wa mwisho, kauli ya mwisho ndani ya dakika moja pia.
Asante sana. Niungane pamoja na mwenzangu Sheikh Abubakar ya kwamba tunashukuru sana kituo hiki cha Sayari kwa sababu ya kukubali kushirikiana pamoja nasi ili tuweze kutoa uhamasisho ya kwamba wale well wishers wetu tafadhali muweze kutusaidia ili pia tuweze kusaidia wale ambao wamekumbwa na swala hili la njaa. Pia ningependa kuwashukuru wale wote wahisani ambao tayari wameshatoa vitu vyao, ambao wametoa donations zao. Tunawashukuru sana na tunaendelea kuomba na ku request ya kwamba yule Mkenya mahali popote ulipo, ya kwamba uweze kutoa mchango wako, na bila shaka Mwenyezi Mungu atakubariki. Nambari ya mawasiliano, iwapo uko na swali ama uko na bidhaa zako ama donation zako unataka uelekezwe, ni 0723 572 950. Hiyo ndio nambari official ya Save a Life Initiative, 0723 572 950. Asante sana, tunashukuru.
Asante sana mpenzi mtazamaji, sina la ziada ila kufika mwisho wa Jukwaa la Gumzo. Hakikisha kwamba alivyosema Sheikh Abubakar Bin ni kwamba ni jambo la kusikitisha iwapo wewe umeshiba na mwenzako ana njaa, na wengine tunashiba hadi tunamwaga, inakuwa sio vizuri na wenzetu wanahangaika. Kwa hivyo tuhakikishe tunasimama na wenzetu ili kwamba wakati sisi tutakuwa na hitaji itakuwa vizuri waweze kutusaidia. Haimaanishi hitaji itakuwa ni wakati wa shida, labda hata kama kaunti tutakuwa na sherehe nao pia watatukumbuka. Kwa hivyo asante sana Sheikh Abubakar Bin, asante sana Dan Meli kutoka Save a Life.
Tunashukuru.
Kwa hivyo nasema Jukwaa la Gumzo limefika mwisho, ni wakati wa Reverend Bitok aweze kuchukulia pale. Bye bye for now.